Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Baringo. Siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwataka wenyeji wa maeneo karibia 30 yanayolengwa katika operesheni Bonde la Ufa, wenyeji wameonekana kuwa na wasiwasi wa jinsi operesheni hiyo itavyoendeshwa. Tunaungana naye mwenzetu Ruth Sarmwei anayefuatilia taarifa hii kutoka kaunti ya Baringo. Sarmwei, je, wenyeji wameanza kuondoka na hali kwa sasa ikoje?
Naam, Fred, tutazungumza tu na wenyeji waweze kutueleza hali ilivyo, lakini hapa nilipo ni eneo bunge la Baringo Kusini na nyuma yangu ni milima ya Tandare na Karkaron ambazo ni milima mbili tu, baadhi ya milima ama sehemu 27 zilizotangazwa na serikali ama serikali ilivyotangaza wakazi wa hame katika maeneo haya bado walipofahamu ya kwamba wanawake na watoto wanatumiwa na majangili hao, kwa Kiingereza wanavyosema kama human shield, ili mapolisi wasiweze kutekeleza operesheni hiyo. Kumbuka kwamba leo ikiwa ni siku ya Machi tarehe 13, ni mwezi mmoja tangu operesheni hii ilipoanza, hapo ambapo ilikuwa ni Februari tarehe 13, na ilifuata baada ya makataa ya siku tatu serikali ilipowataka wakazi waliokuwa wanamiliki bunduki bila idhini kusalimisha kwa serikali. Kwa hivyo tutazungumza tu na mkazi mmoja karibia hapa aweze kutueleza hali ilivyo. Utaanza kwa majina, simama hapa na utuambie mlipokea vipi taarifa ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki hapo jana.
Kwa majina anaitwa Rael Chebon. Mimi ni mkazi wa Arabal. Kwa ile ripoti ya jana Kindiki alitoa, tulisikia tukafurahi sana. Lakini mashangao ni kwamba tangu asubuhi mpaka saa hizi hiyo mabomu na mahelikopta alisema jana mtajionea by kesho asubuhi saa 2:30. Ipo Pokot wasipohama mtaona hiyo mahelikopta na mabomu ikilipuka kwa hii milima. Lakini mpaka saa hizi nataka niambie hivi Kindiki, hiyo vitu hatujaona. Kwani ilikuwa ni kupika mdomo tu, sio operation halisi.
Mmeona ndege zozote zikizurura ama gari za polisi?
Hatujaona ndege zozote, hatujaona gari za polisi zozote. Tuko tu. Na mpaka saa hizi Pokot wametuhamia sasa kukaribia. Tunashindwa what next from now.
Unasema hakuna wakazi ama baadhi yenu waliokuwa wanaishi katika hayo maeneo na wamehama, ama ni majangili ndio walikuwa wanaishi huko?
Majangili peke yao ndio walikuwa wanaishi huko juu milima, lakini hawajahama, wamehama sasa kutukaribia. Mpaka saa hizi tukiongea hivi kwa hii milima yenye iko hii shule ya Chemorong'o nyuma hivi, ng'ombe imejaa kwa hiyo milima. Hata jana nilisikia Kindiki akisema kesho saa 2 tutakuwa tumepamoa milima yote na mabomu na nini. Nikafurahi nikasema kumbe nitafanya hata kazi yangu. Juu tulikuwa tumeachana hata na makazi, tunalala njaa, watoto wanatuhangaikia, hakuna chakula, hakuna chochote. Tukasema basi kama operation inafanyika sieri hata tuchome chome hii makaa yetu tulikuwa tunaibaiba kila siku choma. Lakini asubuhi nilijaribu kuelekea hii milima ya Mairo hii barabara kuu yenye inaelekea Marigat. Kufika huko kabla sijatoa hata miti moja kwa msituni kukuja kuweka kwa hiyo mahali tunachomea makaa, risasi inatupikia. Kwani operation ya serikali ni ukweli ama ni uongo? Si watu waambie basi.
Fred, wacha nizungumze tu na mkazi mmoja pia aweze kutueleza hali iko vipi. Kwa ufupi tu tueleze majina yako ni nini na mapendekezo yenu kwa serikali ingekuwa ni nini?
Jina yangu ni Michael Gandie. Wewe ndio utashika. Hiyo maneno ya Kindiki kweli tulipokea kwa njia mzuri, lakini bila vitendo hatutafurahia. Tunataka vitendo ifanyike hapa. Hata mali yetu iko chakula, lakini hiyo wachangili imeanza kupunga mali na kula maji hakuna. Sisi tumeteseka na hiyo vitu yote iko, lakini amezuia kabisa, kuzuia. Kwa hivyo serikali afanye jambo, afanye jambo kabisa kuliko maneno na hakuna kitu inasa.
Naam, Fred, jinsi ambavyo umesikia wakazi tu wanataka serikali wafanye jambo ama waweze kutekeleza yale ambayo walikuwa wameeleza hapo jana, jinsi Kindiki alieleza kwamba wanaingia katika awamu ya pili ya operesheni hii ambayo inaongozwa na polisi wakishirikiana na maafisa wa KDF. Nikufahamishe ni kwamba atakayeongoza operesheni hii ni naibu inspekta mkuu wa polisi ambaye ni Nur Gabo, akimsaidia ama anakuja kwa niaba ya kamanda mkuu wa polisi wa mkoa wa Rift Valley Tom Mboya. Kwa hivyo tutazidi tu kufuatilia swala hili tujue mambo yatatekelezwa vipi, jinsi ulivyosikia wakazi bado wanasubiri serikali kuingia katika maeneo hayo yanayoaminika ni ngome ya majangili hao. Fred.
Asante sana Ruth Sarmoi kwenye kaunti hiyo ya Baringo. Asante kwa kazi nzuri ambayo mnafanya mkiwa na kina Ken Ruto na kina Keru. Asante, kazi nzuri na Kuntu.